Katika maeneo ya Section 58 Menengai, kaunti ya Nakuru, wakazi walishuhudia kwa unyonge makao yao yakibomolewa. Shughuli ya ubomoaji ilianza saa 10 alfajiri. Wakazi wanasema ubomoaji ulifanyika walipokuwa wameenda msikitini. Nyumba hizi zinamilikiwa na shirika la reli nchini.
Sasa tumewachia serikali tueleze ni nani amebomoa, na kama sio serikali basi tuelezwe, na kama hatuelezi basi tuende kotini, na tuende kuenda kotini, na kweli ukiambiwa ni kutoka juu, ni juu gani utaenda uende kupewa compensation of your properties.
Kulingana na ilani ya Januari mwaka wa 2019 iliyotiwa saini na mkurugenzi mtendaji wa Kenya Railways Philip Mainga, wakazi walitakiwa waondoke ili kujengwe majengo ya kisasa. Hata hivyo, mkazi ambaye hakutaka ajulikane alisema mahakama ilipiga breki ilani hiyo.
Lease ya miaka 25 kwa wale wengine, basi mngetupatia nafasi pia mtuulize kama sisi tunajiweza kumiliki shamba ardhi hiyo kama hawa wengine, so that iwe ni comparative bidding ya kwamba ikiwa nitaweza kulipia hii nyumba mahali naishi nitalipia, kama sitaweza basi mwingine atafanya nini? Atapewa. Sasa hiyo ndio imekuwa issue yetu kotini, ikawa jaji akasema wache kesi sukumene mpaka mwisho, na sisi tumekuwa tumesukumana kutoka 2019 mpaka leo ambayo ilikuwa kama saa 9 ya usiku, vijana wakuja, sitaji polisi sababu hakuna polisi yoyote ambao ulionekana, lakini
Bado sio wazi ni nani hasa aliamrisha ubomoaji. Wadau husika na maafisa wa polisi akiwemo komanda wa kaunti ya Nakuru Zachary Kimani walijitenga na kilichotokea. Wakili wa wakazi Steve Biko amesema kuwa ubomoaji ni kinyume na sheria, akisema kesi ya makazi hayo bado iko kotini na haijasikizwa.
If it was a rent dispute, then there is a better forum to determine it, which is in court. And there is a better procedure in determining that. Usually is to get a court order and come with it here and tell these people if they are supposed to vacate, then they vacate based on reasonable terms and reasonable considerations. To wake them up at 5 a.m. surely is contra court procedure.
Waathiriwa wamelalamikia kupoteza mali wakati wa ubomoaji, huku vijana kutoka mitaa duni wakijinyakulia chochote walichoweza. Baadhi walizozania mali ya kuiba.
Polisi wote hawakujulishwa, hawakujumuishwa, hata wale wamekuja wakati huu wa sasa watu wamehama, wamekuja kuangalia ni nini inaendelea. Wakati vijana, hata ukiangalia hapa, ukipiga picha uangalie, ni vijana wanabeba mali za watu, sababu sisi hatuna uwezo.
Miezi 2 iliyopita, naibu rais Rigathi Gachagua alitoa onyo kwa maafisa wa serikali na polisi dhidi ya kuamrisha ubomoaji bila kufuata mkondo unaofaa. Alikuwa akizungumza Kianda Sana, Subukia, kaunti ya Nakuru, ambapo watu zaidi ya 500 walipoteza makao baada ya ubomoaji.
Kulete bulldozer kuharibu mali ya raia, na county commander anasimamia na bunduki ambaye sisi tunamlipa mshahara imetoka kwa raia, anasimamia mali ya raia inaharibiwa. Hiyo ni kitu ambayo haiwezekani.
Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.